Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.
Pandu, unajua wewe mtu anaweza akakuchukulia poa sana, lakini wewe ni mtu muhimu sana. Nimekuita hapa ili nikushukuru ndugu yangu.
Ah, sasa mimi hapo unakuwa kama unanichanganya, yani umeniita unishukuru kwa kipi labda?
Ni kutokana na ule msaada ulionipa.
Kumbe mwoga eh? Maskini. Nilikuwa nakuona mwanaume shababi, kumbe kunguru wabae. Yaani unaogopa kufa utazani unamiliki mabilioni ya pesa, kumbe kibaka mmoja tu.
Tafadhali naomba uniache Sofia.
Sawa, mimi naweza nikakuacha, lakini kwa sharti langu hili moja.
Freshi, mimi nipo tayari.
Sawa, nataka mnirudishie pesa zangu, wewe na huyo mjumbe wako, na isiwe imepungua hata sumni. La sivyo, bro, nitakuwa kwa mkono wangu.
Nitajaribu kwa nguvu zangu zote na kuahidi hilo.
Ha? Aise, ina maana kumbe Sofia yupo hai?
Chana nazo hizo, nifungue kwanza.
Ah, lakini ulitaka kuniua mimi.
Lakini si unaona bado upo hai mpaka sasa hivi
Haikuwa huruma yako, ile ilikuwa huruma ya mjumbe ndo aliyenionea huruma mimi nikapona.
Babu, ningetaka kukuua mimi ningeshakuua. Nifungue.
Ah, sawa, mimi nakufungua. Lakini najiuliza kichwani mwangu yule mwanamke amewezaje kukudhibiti na mdhaifu kiasi kile wewe?
Hakuwa peke yake ndo maana. Nifungue babu.
Ah, usinikoromee sasa na kufungua ninapotaka mimi.
Babu. Ah, baridi fresh. Nifungue.
Ekuwa mpole.
Fresh, nifungue ndugu yangu baridi.
Tukuacha hapa hapa mimi ukae hapa uliwe na masimba.
Yaani unajua Tonso anza kunishukuru mimi nikajua unataka sijui kunishukuru kwa kitu gani cha maana rafiki yangu. Sasa hivyo vitu vya kuniweka pembeni kabisa eti unaanza kunifungukia eti ndugu yangu nikushukuru. Hivyo sio vitu vya kunishukuru mimi. Mimi na wewe ni kitu kimoja, mimi na wewe ni kundi moja. Yaani cha kwako cha kwangu, msaada wako msaada wangu. Unapopata tatizo mimi, wewe uje kuniokoa. Unapopata tatizo wewe na mimi nije kukuokoa ndugu yangu. Haina haja kushukuriana kama hivyo.
Ila wewe una roho ya kipekee sana.
Mimi najijua mwenyewe.
Hivi Beda, ni kweli ulivamiwa na kupigwa na wahuni?
Sio wauni, bali ni muni mmoja tu. Na ni kwa sababu alikuja yuko na panga, kwa hiyo sikuwa na uwezo wote wa kurudisha mapigo kwake.
Walikuwa wanataka nini hasa kwako? Pesa ama
Ni bora angetaka pesa, lakini mambo tu ya mapenzi, na sio mwingine zaidi ya kakake na Jeni.
Tonsa?
Huyo huyo.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu.
Na kisa cha kukushambulia ni nini hasa?
Ina maana wewe hujui chochote?
Sasa kama nilikuwa najua, ingekuwa na haja gani ya kuja hapa kukuuliza?
Yote yametokana kwa sababu ya Pandu.
Pandu alifanya kitu gani kikubwa hasa hadi kapelekea wewe upigwe kiasi hicho?
Pandu amembaka Jeni.
Siri yo, siri yo, siri lonayo moyoni inaniumiza.
Na sababu ya kumbaka, Jeni alikuja nyumbani na kutaka kumzuru Sofia. Kwa mimi nilifika kwa bahati nzuri na nikamzimisha Jeni. Na baada ya kumuingiza ndani, sisi tulitoweka mimi na Sofia. Ndio muda ambao Pandu alitumia kuja kumuingilia Jeni pasipo yeye mwenyewe kujitambua. Na kwa bahati nzuri Jeni alizinduka na kumuona Pandu bado anataka kumuingilia kimwili. Na mimi nikafika nikashuhudia hilo tukio likiwa linaendelea. Na Jeni akimshutumu Pandu kuwa amembaka, lakini Pandu hakunijibu kitu chochote na alitoweka nje. Na ubaya ulianzia hapo.
Jamani, watu wana siri kiasi kikubwa hivyo? Na huyu Pandu alipata wapi nguvu na ujasiri wa kufanya kitu kikubwa kama hicho? Hajui kama ni rafiki yake?
Wewe acha tu Farida. Binadamu usimpe dhamana, kwa sababu muda wote anaweza akakubadilikia na akakudhuru.
Nashindwa hata nizungumze nini hasa.
Kwa hiyo kumuumiza dadangu umeona haitoshi, umeamua ukamuumiza na mjumbe, sio?
Hakuna chochote kilichotokea.
Nisikilize. Hakuna mhalifu ambaye anaweza kukubali makosa yake. Hata kama amekutwa eneo la tukio, ni lazima atatafuta namna ya kujitetea. Unanifanya mimi bwege.
Hamna. Unajua mimi mke wa mjumbe ni kama dada yangu tu. Na mbali na kuwa dada yangu ni kama shemeji yangu. Kwa hiyo hakuna ambacho naweza nikakuongopea kwenye hilo.
Dada yako? Dada yako ndo mwende mkaongelee chini ya miti. Ina maana hamjaona sehemu zingine zozote za kwenda kuongelea mpaka mkaongelee chini ya miti. Na mada gani hasa ya maana kubwa?
Unajua, mimi sitaki kuamini kabisa kilichotokea. Beda amenisaliti tena kwa mara nyingine. Alafu safari hii amenisaliti na mkeo. Inaniuma sana.
Jeni, don't cry. Eh? Hupaswi kulia kiasi hicho ukaumia kila mtu ukitaka kumwonyesha hisia zako. Haipo hivyo sasa hivi. Hili jambo baada ya kutokea ni wakati mzuri wa sisi kufanya malipizi. We can make a revenge.
You hear me?
Unamaanisha nini mjumbe kusema kwamba tuwaumize?
Sasa hapo kuna swali gani wakati kila kitu kinajionyesha wazi ni majibu hayo? Eh? Wao wamemaliza pale shughuli. Na tumewakuta red handed, mzungu kalonga, titi for tat, pua kwa pua, wale pale, meso kwa meso. Kwa sasa hivi na sisi tunachotakiwa tuwalipizie, tufanye kama wao. Wao wameanza, sisi tunamaliza.
Kwani ina maana bado nia yako ni ile ile kwamba unanitaka mimi?
Mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu. Sio kama nikuchezee chezee tu. Mimi I'm here with you. I want you for real.
Ujue msitufanye sisi watoto, sio?
Tonsa, hayo ni mazingira tu ambayo yatengenezwa kuleta picha mbaya kwangu. Lakini amini maneno ambayo mimi nakueleza. Yaani mimi siwezi kutembea na mke wa mjumbe hata siku moja.
Kimya. Unavyoendelea kuongea ndo jinsi ambavyo unavyoendelea kunipandisha magazabu yangu mshamba yapo. Unachukulia mimi kama
Mnisamehe, mimi sina kosa.
ulichokitafuta utakipa. Utakipa? Unajua mwanangu, unakumeenda unakuchukulia poa mshamba wewe. Nini?
In my heart bottom from.
Lakini mjumbe, wewe una mke.
Mke wangu tayari ameshanisaliti, sio mke wangu tena. Amenibetray, ashakuwa Yuda. Nikimuona ni Yuda, hawezi kuwa na mimi. Hii ni nafasi yako. Take a chance. Eh? One chance, one go.
Lakini Beda ni mshenzi sana. Mimi sijategemea kama Beda anaweza kunisaliti tena.
Muuni yule chizi ni muuaji kabisa. Usilie, nyamaza. Kuna wanaume wengine wapuuzi kabisa, hawezi kukaa na wanawake wazuri. Anawezaje kukuumiza mtoto kama wewe? Anakwenda kutembea na lile korongwe kule Karabwisi. Anakuacha mtoto umeenda hewani sekunde, Black Beauty. Anafuata ule weupe wa nani kule wa mamkorogo. Bidi utulie hapa bwana. Unaona ulivyoenea kwenye hichi kifua? Yaani kama kasponji fulani hivi. Ukimshika Beda ni kikorongo korongo tu, yaani kama kidaraja kibovu. Chukua hili sofa.
Sofia, shika hii itakusaidia.
Asante sana Farida. Lakini naomba nikuulize kitu. Je, hizi tuhuma nazozisikia zina ukweli wote?
Ndiyo, lakini hazina ukweli wowote ndani yake.
Kivipi? Unamaanisha nini kusema hazina ukweli ndani yake?
Kama wanavyodai, lakini mimi hakuna chochote kilichoendelea na Beda na sijawahi kuwa na hisia zote za kimapenzi na Beda.
Kweli kuwaje?
Sofia, sina muda wa kukuelezea. Tosheka na nilichokuambia, kwani uniamini?
Ah, mimi nakuamini, nataka tu nijue.
Sawa, asante kwa kuniamini. Basi fanya uende, mjumbe asije akakukuta.
Basi, asante sana.
Haya.
Afadhali umekuja pano ndugu yangu. Naomba unisaidie, nateseka hapa mwenzako yani. Mfungue hizi kamba.
Eti afadhali umekuja ndugu yangu, naomba unisaidie hapa nateseka naumia. We mimi ni ndugu yako tangu lini? Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kusema kitu chochote. Mimi ninachoamini kuwa umekutwa sehemu ya tukio na ushahidi wa kimazingira umekamilika na wewe ndio umekamatwa sehemu husika. Kwa hiyo unavyotegemea hapa ni nani anaweza akakuamini wewe kuwa utoki kimapenzi na mke wa mjumbe?
Hivi kwa nini kila mtu hataki kuniamini na kunielewa? Yale ni mazingira tu yaliyotengenezwa. Mimi sihusiki na chochote wala siwezi kutembea na mke wa mjumbe. Hem, nisaidie basi.
Ah, sawa. Haina shida. Kwa hiyo wewe hapo unataka mimi nifanye kitu gani?
Nataka waaminishe watu kwamba mimi siwezi kutembea na mke wa mjumbe na siwezi kufanya hicho kitu hata mara moja.
Aha. Kwa hiyo wewe unataka Pandu ndo akaaminishe watu. Wewe uliweza kuaminisha watu kwa Pandu ndugu yangu hajafanya hicho kitu, Pandu mimi namjua vizuri, Pandu nimeishi naye hana tabia za ajabu ajabu. Wewe si ndo ulikuwa mtu namba moja kunikandamiza mimi na ndo ukanikamata ukanipiga wewe na ukanifukuza nyumbani kwako mimi kama mwizi, yani kama unijui, kama tujai kuishi nyumba moja, tujai kulala kitanda kimoja, sio wewe?
Sasa Pandu, wewe badala ya kunisaidia unaanza kuzungumza vitu ambavyo havipo. Pointi yako kubwa hasa ni nini? Ina maana unamaanisha kwamba kile ambacho nimesingiziwa mimi na wewe ulisingiziwa.
Nakusikiliza.
Nimefanya uchunguzi wangu kwa kina mjumbe, na kuna jambo nimegundua kuhusu kifo cha Kimweli.
Umegundua nini?
Hiyo siku kuna mwanamke alikuwa naye, na huyo mwanamke sio mwingine, alikuwa ni Sofia.
Sofia ndo alikuwa na Kimweli. Inawezekanaje wakati Kimweli anamjua vizuri Sofia, alafu anapata kumuua kirahisi kiasi hiko?
Sasa mavazi ndo alomficha Sofia, Kimweli akashindwa kumjua.
Kivipi yani? Mavazi gani?
Sofia sasa hivi bwana anavaa mahijabu yale, manikabo, anaacha macho tu. Kwa sisi ambao tunamtafuta inakuwa ni ngumu kumtambua.
Umesema anavaa hijabu, anaficha sura nzima, anaacha macho tu hapo, si ndio? Hilo jambo linaanza kuniingia akilini. Huyo mwanamke nishawahi kumuona nyumbani kwangu akiwa anazungumza na mke wangu. Amevaa hivyo hivyo hijabu na haya macho mawili ndio yanaonekana, amejifunika mwili mzima.
Sasa ndo huyo huyo, kwa sababu muona hapa mtaani hapa hakuna mwanamke mwingine ambaye anapenda kuvaa mavazi hayo kila siku. Ukiona mwanamke kavaa hayo mavazi, basi ujue kuna sikukuu maalum au anaenda kwenye ibada maalum.
Ina maana mke wangu anashirikiana na Sofia, kwa hiyo anajua kila kitu kinachotuhusu sisi. Halo, sikujua kama naishi na nyoka ndani. My friend, let me do something.
Mimi katika maisha yangu sijafundishwaga roho mbaya na wala sitaki kusema chochote. Mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Ushahidi wa mazingira umekamilika na wewe umekutwa sehemu ya hatia. Kwa hiyo watu wafanye vitu vyao wenyewe wanachotaka kufanya wakufanyie tu. Mimi niko hapa kama mpenzi mtazamaji.
Yaani maneno unazungumza na maana naye bado tu unaendelea kunigandamiza. Ina maana unashindwa hata kuniamini mimi.
Wewe bwana kelele. Wewe vipi unakuwa unarupuka rupuka vitu vya kijingajinga eti Pandu Pandu? Afu sikiliza, hilo neno ndugu yangu achana nalo. Wewe ndugu mimi nawe ulishauvunja. Kwa hiyo unavyoniita ndugu yangu unanitia machungu, unanikumbusha kitu ambacho nilifanywa huko nyuma. Wewe sikiliza bwana, mimi sitaki kusikia kauli zako za kipumbavu pumbavu, naomba achana na mimi. Alafu labda nikwambie kitu kimoja ambacho umekisahau. Umesahau kuwa mimi ni Muislamu. Tuna kauli zetu tunasemaga kama taadin tudani. Labda nikufafanule kwa Kiswahili. Yaani unavyofanya ndivyo utakavyokuja kufanyiwa. Sijui umenielewa hapo ndugu yangu? Wewe endelea kuteseka, nitarudi baadaye kukuokoa.
Pandu. Yaani huyu bana naye kushikilia vitu ambavyo hata havina msingi wowote. Yeye badala nisaidie mimi ndugu yake hapa nitoe kwenye matatizo naendelea kuteseka afu anaondoka tu kawaida kawaida. Ah, hizo na roho gani? Sawa tumekoseana lakini unashindwa hata kunisaidia mimi hapa. Pandu! Ah.
Na mambo ya kuandikiana barua, mambo ya kizamani haya. Sasa mzungu kaleta simu za nini? Unatuma message tu mara moja, tap, kila kitu kinaenda. Barua refu. Sehemu ya kwanza, ya pili.
Nimeamua kurudi kwetu. Nimeona ni bora nitangulie mimi ili talaka yangu inifuate. Mume wangu, Niliishi na wewe kwa upendo na mapenzi makubwa. Niliamini wewe ndo dereva unayeweza kuniendesha, kunifikisha mpaka mwisho wa safari yangu nikiwa salama kabisa. Mengine ni mapungufu madogo madogo ambayo katu yasingeweza kuniondosha nyumbani kwangu. Kilichonipa pigo kubwa ni pale nilipogundua ukweli kwamba mume wangu anaweza kuua kwa sababu ya pesa.
Hapa kila kitu kipo hadharani. Mambo yashaharibika hapa. Tonsa, tulia sasa. Mambo yameshaharibika. Farida amejua kila kitu kinachoendelea. Hebu fanya hivi. Yeye hapa ameniaga, ameondoka, anarudi nyumbani kwao. Yupo njiani. Sasa hivi ametoka. Kwa hiyo hakikisha atoki ndani ya kijiji hiki. Na unipe taarifa.
Najua maovu yako yote. Kupitia vijana wako mlimuua mume wa Sofia, kisha mkachukua kwa nguvu pesa zao. Na kama hiyo haitoshi, mkataka kumuua binti wa watu. Lakini Mungu hakutaka hilo litokee. Mara zote nilipokuuliza kuhusu upatikanaji wako wa pesa, ulinizungushia maneno na ulikuwa mkali. Hukutaka kusema unatoa wapi pesa, kwa sababu ulijua haramu yoyote huwa haiwekwi bayana. Mwanzo ulikuwa mume bora sana, mwadilifu, mwenye utu, lakini sasa nimegundua wewe ni maskini ambaye upo tayari kuua nafsi iliyo hai ili upate pesa.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha.